Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii tunazungumzia sakata zima ambalo kwa sasa liko on fire. Ukiangalia katika upande wa social network ni kwamba kuna issue ambayo ina run sana katika social media kwa sasa, ni kwamba swala zima la Diamond Platnumz na baba yake mzazi mzee Abdul Nasib Abdul Juma. Sasa mmoja kati ya watu maarufu katika mitandao ya kijamii hapa tunamzungumzia Le Mutuz ambaye amefunguka kuingilia kati sakata la Diamond Platnumz na baba yake ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi sana wakimshambulia msanii huyo Diamond Platnumz kwa nini hataki kumsaidia baba yake ambaye ni mgonjwa. Sasa Le Mutuz amesema kuwa watu wanatakiwa kujua kuwa Diamond ni mtu mzima, hivyo anajua kile anachokifanya kwa sasa, na kikubwa zaidi swala zima la kutoa msamaha ni uamuzi wa mtu na sio kulazimishwa. Sasa Le Mutuz amesema kwamba pamoja na yote alichokosea baba wa Diamond Platnumz ni kuleta masuala ya kifamilia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu walitakiwa kukaa chini kama familia na sio kuweka katika mitandao. So ikumbukwe tu kwamba baba wa msanii Diamond Platnumz ni mgonjwa, anasumbuliwa na vidonda katika miguu, lakini pia wiki iliyopita ni kwamba dada mkubwa wa msanii Diamond Platnumz alikuja akitokea nchi za nje kwa ajili ya kumsaidia baba mtu, lakini pia kwa ajili ya kufanya usuluhisho wa matatizo yao. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz na baba yake. Ni kwamba baba wa Diamond Platnumz, baba mzazi ambaye hayuko katika maelewano mazuri na mwanae, lakini kwa sasa baba anaumwa, baba wa Diamond Platnumz yani anaumwa, ana matatizo ya miguu, lakini Diamond Platnumz hajachukua uamuzi wowote. So dondosha maoni yako katika comment section, chochote kile ambacho unafikiria, na pia vile vile basi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari ambazo zina trend sana katika social network na sehemu nyingine tofauti tofauti, East Africa, Afrika na hata duniani kwa ujumla. Basi kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. So that's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.